Jasho damu patashika, nguo kuchanika, wekundu wa Msimbazi Simba. Tuliona wanahitaji alama tatu muhimu, lakini bahati haikuwa upande wao, wakambulia sare kutoka kwa Namungo ambao nao Namungo walikuwa wanahitaji alama tatu muhimu, si wa kuwabeza. Lazima tukubaliane na Namungo nao walikuwa wanahitaji alama tatu. Mbungi ikapigwa, dakika 90 zikamalizika kwa sare ya bao 1-1. Hii inaleta picha gani kwa Yanga Afrika ambao wanacheza hii leo dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao na wenyewe wanatengeneza mazingira ya kuwa mabingwa. Inadaiwa sasa ni michezo miwili tu ya Yanga, akishinda basi ndo inabakia Jangwani nyasi kwenda Msimbazi.
Issue ni kwamba anachukulia wapi ubingwa, si ndio? Au anaenda kuutangazia wapi ubingwa?
Yeah.
Ndio swala ambalo mi nadhani limebaki kwa sasa. Unajua, jana tulikuwepo hapa na tulizungumza, lakini nilimuuliza Jemedari kwamba yani kimahesabu tunaweza tukasema kwamba bado Simba na nafasi, si ndivyo?
Ndivyo.
Lakini ukiangalia kiuhalisia kabisa naona Young Africa ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa.
World ameshaitoa Simba.
Tunazungumzia kimahesabu na kiuhalisia.
Na hiyo pia huwa kila mtu ana takwimu, achana na mbali na takwimu, anakuwa na imani zake binafsi.
Yani kwa maoni tu ya kawaida.
Maoni yako wewe sasa.
Yes, ya kawaida samani.
Simba ulikuwa ushaitoa kwenye ubingwa.
Simba ilishatolewa muda mrefu sana. Sema tu ile ndo ile kujikongoja tena.
Nani aliitoa?
Anasema watu wengi walishaitoa muda mrefu kwa wale ambao niliwahi kuwasikia huko nyuma. Lakini mimi kwa jana ndo nilisema kwamba kimahesabu bado yuko kwenye mbio za ubingwa kwa sababu mechi hazijaisha na lolote inaweza kutokea. Lakini ukija kwenye kiuhalisia sasa ndo changamoto inaweza ikaanzia hapo. Jemedari Saidi mwana wa Kazumari, jana tulizungumza hapa na ndio nilikuwa namwambia hapa Maziku kwamba kimahesabu
Msaidie kwanza kakako, ana shida.
ana nini? Shida gani? Sina.
Una nini?
Wewe
Una nini?
Sasa umeniuliza ama jishikilie basi.
jikaze basi na wewe.
Sina. Sasa kumbe niseme ninayo na sina.
Wewe mtoto wa kike kila kitu.
Lete basi ngweke huko.
Angalia, hebu ifanye hivi Jemedari. Mmeshaanza fujo, yani tulikuwa kwenye script vizuri kabisa yani. Wazee wa fujo washaingia.
Wewe mtoto wa kike kila kitu unaona vipi?
Unaona shughuli hiyo, mwingine huyo kashaingia. Jamani, basi jishikilieni.
Shughuli imeanza.
Maziku una kitu utafika.
Na nitafika mbali.
Wewe sasa kufika mbali ndio unakuwa mtihani. Hebu jishikilie.
Maziku ana kitu na atafika mbali.
Bado. Haya, iache usishike tena. Haya. Turudi kwenye script, Jemedari. Jana tulizungumza hapa na nilikuwa namwambia Maziku kwamba tulisema kimahesabu.
Ulizungumza wewe na nani?
Tulikuwa wote na wewe ndo nilizungumza na wewe na ndo nilikuuliza
Okay.
Yalikuwa ni mazungumzo yenu.
wewe. Na msikilizaji atakuwa shahidi.
Kwamba
Nilisema kama unakumbuka vizuri na wote hapa, wewe labda ujitoe tu fahamu, lakini tulikuwepo hapa wote.
Mimi sikuwepo.
Tulisema kwamba kimahesabu Simba ana nafasi kubwa sana, na wewe pia ulilithibitisha hilo kusema bado Simba ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa na vitu kama hivyo. Lakini kiuhalisia nikampa nafasi kubwa Yanga Afrika kuona kwamba ndo ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kwa msimu huu kutokana tu na hali halisi jinsi ilivyo mpaka hivi sasa. Sasa jana na nafasi kubwa pia mliitoa kwa Simba kwamba huenda angeenda kupata matokeo mazuri na zile pointi tatu muhimu ambazo zingeendelea kumweka vizuri sasa katika mbio hizi za ubingwa, lakini amepoteza points, amefanikiwa kuchukua pointi moja tu mbele ya Namungo na kupata ile sare. Je, tunabaki vile vile na mtazamo wako kwamba bado nafasi hiyo ipo kwa Simba kuchukua ubingwa kwa msimu huu?
Kwanza nikuambie kitu.
Ndio.
Jana unasema sisi tutoa nafasi kubwa kwa Simba kushinda, si ndio?
Kushinda, ya.
Na wewe umeipa nafasi kubwa Yanga kushinda ubingwa,
Sio kushinda tu, mimi nilizungumzia in general ubingwa kama ubingwa.
si ndio hivyo? Kushinda ubingwa, sawa. Sisi tulipa Simba nafasi kubwa kushinda mechi, wewe umeipa Yanga nafasi kubwa kushinda ligi, si ndio?
Yeah, ubingwa.
Si ndio? Sisi tulianza kuipa Simba nafasi.
Sio si hapo zungumza wewe kwanza, maana wewe ndio ulijibu. Achana na hilo la
Aya, mimi sasa, mimi na wewe basi.
Nyinyi wawili.
Mimi niliipa nafasi kubwa Simba kushinda, Simba haijashinda.
Na ubingwa pia, yani tunazungumzia ubingwa.
Ngoja.
Ulisema kwamba Simba bado ana nafasi, si ndio? Ya ubingwa.
Swala la nafasi halijafa.
Sawa, si ndio hilo tunalolizungumza hapa.
Tun, umezungumza vitu viwili. Twende na kimoja kimoja.
Haya.
Cha kwanza ulizungumza kuwa Simba nafasi yao ya kushinda ligi, ubingwa, sawa?
Ubingwa
Tukaja kwenye mechi, mimi nikawapa nafasi Simba wanaweza kushinda mechi.
Wanaweza kushinda, sawa, twende sawa.
Lakini wewe kwenye ligi umewapa nafasi zaidi Young Africa kushinda Ligi, si ndio?
Ubingwa, aha. Tuko vizuri, tuko vizuri mzee wangu.
Hapo tuko sawa. Sasa ndo nakukumbusha kwamba mimi yule nilioipa nafasi Simba kushinda mechi, Simba hawajashinda mechi.
Aha.
Sawa.
Wamekusaliti.
Kwa hiyo hata wewe ambaye unaipa nafasi Young Africa kushinda ligi, inawezekana pia wasishinde ligi kama ambavyo mimi haikutokea.
Aha.
Sasa turudi, je, nafasi wanayo bado?
Na ndio swali kubwa liko hapo.
Ya. Twende sasa.
Aha.
Young Africa wanawazidi Simba alama 4 na bado michezo minne, si ndio? Sawa. Simba umecheza mchezo mmoja zaidi waliocheza jana, si ndio?
Ambayo Yanga anacheza leo.
Young Africa wanacheza leo. Kwa hiyo ukiniambia kimahesabu bado iko vile vile.
Vile vile.
Yaani katika hawa wawili wa juu na wanaofuata hakuna ambaye amepoteza hesabu za kuwa bingwa. Kwa sababu tukisema kimahesabu, tunahesabu kwamba ukishinda point kadhaa wenzio wakati hawajashinda, maana yake wewe bado unaweza kuwa bingwa. Kwa hiyo kwa sare ya jana haijawaondoa wao kuwa mabingwa, isipokuwa ile advantage imepungua kutegemeana na mechi ya leo. Kwa tutakapokuja kesho tena hapa tunaweza kuwa na kitu cha tofauti, kwa sababu Yanga wakishinda utakuwa na tofauti ya alama sasa 7.
7 kwa sababu mwanzo ilikuwa 5, yeah.
Sawa, umeelewa? Lakini je, Yanga wakipoteza au uamini hilo,
Kuvuta no, sio kwamba siamini.
watabaki na alama 4. Kwa hiyo alama ya jana itakuwa na maana zaidi ya kwamba unaosogelea ubingwa kuliko ulivyokuwa na alama 5 pungufu.
Sawa, tumeelewana hapo.
Umeelewa?
Ni mengi ambayo tumeyazungumza, eh?
Tunarudi bado, ndio kwanza tumeanza, tunarudi.
Bado kuna mengi sana. Na mwanamichezo pia ana nafasi ya kuandika kwenye kurasa zetu za Instagram, kushare na sisi kila ambacho tunachokizungumza. Nafasi ya Simba kuwa bingwa vipi kuhusiana na Yanga Afrika? Tembelea kurasa zetu, ile ya Tunu Hassan, lakini vile vile ya Farasi wa Vita, ile ya E.